Make your interview now.
Yes, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutujalia matokeo chanya klabu yetu ya Simba, lakini pia kiujumla na kama timu tunapongezana kwa kufanya kazi kubwa ya kuweza kulinda goli letu ili tusiweze kuruhusu goli. Nadhani kwa umoja wetu na vile ambavyo mwalimu anafundisha tumeweza kufanya kazi nzuri zaidi kwa ujumla wetu ili kuhakikisha tunapata clean sheet, na kiukweli tumeweza kutengeneza clean sheet 4 kwenye makundi mpaka sasa, na inshallah tunaelekea kwenye mchezo wetu muhimu zaidi na Vita, na matarajio yetu pia kuweza kufanya vizuri, kuweza kushinda, lakini pia na ushindi ambao tukaupata basi tuendelee kutengeneza clean sheet nyingine kwenye mchezo huo ili tuendelee kutengeneza rekodi zaidi, kwa sababu hata hiyo rekodi ambayo tumeitengeneza mpaka sasa kwenye nchi yetu ni ngeni. Kwa hiyo pia tunahitaji tutengeneze zaidi na kuweka rekodi ngumu ili hata kwa wanaokuja waone ugumu wa kuweza kuvunja hicho ambacho tunakitengeneza. Mimi nadhani performance yangu inaendelea kuwa bora tangu na hapo. Kwa hiyo kikubwa ni juhudi yangu mwenyewe binafsi kuweza kufanya kile ambacho mwalimu anataka, lakini pia juhudi ya timu. Kama timu tunacheza vizuri, kama timu tunafanya vizuri. Nadhani kwa juhudi ya timu inayofanya basi inaendelea kunipa mimi uzoefu zaidi na naendelea kuwa bora zaidi. Kwa hiyo nadhani kiujumla timu kama timu inaendelea kunifanya niwe bora, lakini pia huwezi kumwacha mwalimu kwa sababu ndo tunafanya naye mazoezi na yeye ndo anafundisha. Kwa hiyo huwezi kumwacha mwalimu kusema kwamba kwa kile anachokifundisha ni kizuri ambacho kinaendelea kumfanya niendelee kuwa bora. Nadhani kama mwalimu asingekuwa mzuri, nadhani hata pale ambapo amenikuta ningeweza kudrop zaidi, lakini kwa yeye pale alikonikuta naendelea naye, naendelea kufanya mazoezi naye na naendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa cha kumshukuru Mungu. Nadhani hilo klabu ndo inajua kwa sababu mimi na mkataba na klabu. Kwa hiyo hiyo pia ni matakwa ya klabu kuona kama inafaa kuniuza au haifai. Kwa hiyo mimi kama mchezaji kwa sasa nasubiri au nasikiliza neno kutoka kwa waajili wangu, wao ndio wenye maamuzi. Ningekuwa labda namaliza mkataba Simba, ningekuwa ni mimi mwenye maamuzi, lakini kwa sasa Simba ndio wenye maamuzi. Kwa hiyo Simba ni wao watakapoona kwamba ofa ya kwao inawafaa au inawapendeza au wanaona niendelee kubaki, kwa wao ndio wenye maamuzi. Kwa kama wao wataona naendelea yani wanahitaji niendelee kubaki kwenye Simba, nitaendelea kubaki kwa sababu ndio mwajiliwa na niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi kuona Simba inafika mafanikio, lakini hata pia na mimi napata mafanikio kama mimi. Kwa mechi the best, kwa sababu ndio mechi ambazo nilizocheza nimeweza kupata clean sheet, hata ile ambayo sikucheza pia imepatikana clean sheet na imekuwa the best. Kwa mechi zote zimekuwa mechi nzuri kwa sababu Champions League bana huwezi kulinganisha na kitu kingine chochote. Champions League ni Champions League na ni mechi zote ni mechi ambazo maandalizi yake yanakuwa sawa na unajiandaa yani hivyo ili kuweza kukabiliana na mtu yoyote. Kama unavyoona Champions League haina nyumbani wala haina ugenini. Kwa hiyo mnapoenda away mnajipanga vizuri na pia mnapokuwa nyumbani mnajipanga vizuri. Kama mlivyoona msimu huu imekuwa hakuna ugenini, hakuna nyumbani, watu wanaenda kutafuta matokeo sehemu yoyote ile wanapata.
Neno lako kwa mashabiki labda wa Simba.
Waendelee kusupport kama kwa mchezo wa mwisho ambao tulicheza bila mashabiki, lakini tuliona nguvu yao, waliweza kujitokeza nje ya uwanja kuendelea kufuatilia, na hata zile kelele ambazo walikuwa wanapiga nje ya uwanja kwenye kosa kosa tulikuwa tunasikia tukiwa ndani. Kwa hiyo tunaendelea kufarijika kuona washabiki wa Simba ama Watanzania kwa ujumla wanaendelea kufuatilia timu yao na wanaendelea kuisupport kwa namna yoyote ile, hata kama hawajaruhusiwa kuingia uwanjani, lakini wanaonyesha effort kubwa kuona kwamba wako pamoja na sisi na wanatusupport kwa kila namna. Yes, kikubwa unajua Vita ni timu nzuri na huwezi kuiacha ukizungumzia timu nzuri barani Afrika, kwa sababu pia na wao mafanikio yao ni makubwa kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo na mechi hazifanani na hakuna mechi ndogo. Hata kile ambacho kama sisi wachezaji hatuna akili kwamba kwa sababu mechi iliyopita tuliweza kuwafunga nyumbani kwamba na hawa safari tutawafunga tena. Hapana, maandalizi yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo huu bila kujali kwamba mechi iliyopita nyumbani tulishinda au nyumbani kwao tuliwafunga. Kwa kama tunaamini kwamba ni kuweka nguvu zaidi inaweza ikatupa sisi hamasa zaidi ya kuweza kushinda, kwa sababu kama sisi tuliweza kushinda kwao, it means that hata wao pia wanaweza kushinda kwetu. Kwa hiyo akili ya kusema kwa sababu tuliwafunga kwao kwamba hapa tunaweza tukawafunga kiurahisi, hiyo hapana. Tunahakikisha tunaweka nguvu kubwa kwenye mazoezi ili kuona namna gani tunaweza tukamaliza mechi mapema na kujihakikisha nafasi nzuri zaidi na kwenda robo finali, kwa sababu tunaelewa na tunajua utamu wa robo finali. Yes, kwa mimi najivunia kuwa na magolikipa bora tangu nakuja Simba. Tangu alikuwepo Said Nduda, Dida na Ali Salimu ameendelea kuwepo. Kwa hiyo najivunia kuwa na magolikipa bora kwenye safu ya goalkeeper hapa Simba. Mara zote tumekuwa na magolikipa bora wa nchi hii Tumekuwa nao Simba. Kwa hiyo kwangu naendelea kujivunia, anatoka goalkeeper anaingia goalkeeper. Kwa hiyo hata unavyoona leo hii tuna clean sheet nne, lakini clean sheet moja ambayo imetengenezwa na Beno. Kwa hiyo pia ni kitu kikubwa kama klabu na kitu kikubwa kama kwenye nafasi yetu ya goalkeeper. Yeah.